Yo, what's up, ladies and gentlemen? It's your favorite boy Talent from Talent Music FM. Leo tuko hapa kwa ajili ya kupiga mastori kibao yanayohusiana na masuala mazima ya production, especially katika masuala mazima ya studio. Aha. E bana, na leo tutakwenda kuzungumzia kipengele kimoja ambacho kinasema ni kwa nini maproducer wa Tanzania hawapati stahiki ambazo wanastahili katika masuala mazima malipo. Unajua maproducer wa Tanzania wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana especially katika masuala mazima ya kuandaa muziki mzuri. Ila inapokuja katika swala malipo wanakuwa hawapati zile haki za msingi kabisa, ama malipo yale ambayo yanatosha kukidhi mahitaji yao. So nini changamoto ambazo wanakutana nazo ama shida ni nini? Tutakwenda kupiga hizo story mbili tatu, and then baada ya hapo tutakwenda kujifunza mambo mengi na wale ambao maproducer ambao upcoming wanakuja, ili wasiweze kurudia matatizo kama hayo. You already know.
Unasikiliza Talent Music FM.
So bila kupoteza time, twende moja kwa moja sambamba tuangalie sababu ambazo maproducer wa Tanzania maybe wanapitia ili katika kufanya hawapati stahiki ambazo wanastahili kuweza kupata malipo yao mazuri kabisa. Mimi nikiangalia sababu ya kwanza naweza nikasema labda ni malipo ni madogo ama ni makubwa. Hapana, nachoona itakuwa ni uelewa mdogo wa masuala mazima ya kuelewa haki za msingi ambazo maproducer wanakuwa wanastahili kuzipata.
Unasikiliza Talent Music FM. Unasikiliza Talent Music FM.
So by the way, mimi ambacho ningependa kusema ya kwamba sababu ya kwanza msingi kabisa ambayo inaweza kusababisha maproducer wa Tanzania wasiweze kupata haki zao za msingi, kwanza ni kutokuwa na elimu ya kuelewa haki zao za msingi, ya jinsi ambavyo platforms zinafanya kazi, jinsi ambavyo platforms zinalipa. Unajua hizi platform kama Boomplay, hizi platform kama Audiomack, platform zote zile kubwa zinakuwa zina category ambazo maproducer wanakuwa wanapokea pesa zao mule ndani. Hasa katika zile category wasanii huwa wanaweka majina yao katika ile category ambayo inapaswa producer aweke jina lake.
Unasikiliza Talent Music FM.
So inakuwa ni changamoto sana kubwa sana hasa katika masuala mazima ya maproducer kuweza kuelewa ili swala jinsi ambavyo linakaa, kwa sababu wengi wanakuwa wanapata time nyingi sana kuweza kupiga tu beat, ku vibe studio, lakini wanakuwa hawaelewi malipo yanakwenda vipi. Lakini ukweli ni kwamba wasanii wanachukua pesa twice, anachukua pesa yake lakini pia anachukua pesa msanii katika digital platform. So ile category ambayo inabidi aandike msanii ili kusudi ile miraba au zile pesa ambazo zinaingia katika mkono wa producer basi iweze kupita direct kwenye akaunti zake, zinakuwa zinaenda kupita katika mikono ya producer.
Unasikiliza Talent Music FM.
Okay, so tunaweza tukafanya nini kusudi kuweza kujikwamua hilo? La kwanza lazima tupate uelewa, na la pili serikali iweze kutusaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kujua namna gani ambavyo tunaweza tukapata haki zetu za msingi kabisa, kwa sababu sasa hivi kidogo naona mambo yamebadilika baada ya kuona miraba maproducer nao wanapata kwa kiasi fulani, lakini katika hawa maproducer wadogo imekuwa ni ngumu sana kuweza kupata haki zao za msingi kwa sababu maybe wasanii wanawakandamiza ama wanakuwa wanakosa uelewa. Lakini pia jambo lingine la msingi kabisa ni kwamba maproducer wanakuwa hawana wanasheria, kwa hiyo mara nyingi wanakosa watu wa kuwasimamia ambao wanaweza wakafanya kazi zao bila ya watu kuwatumia. You know what I'm saying? Ukiwa na mwanasheria producer anakuwa anaweza kukuelekeza haki zako za msingi stahiki kabisa ambazo unastahili kuzipata ili kusudi usiweze kutumika vibaya. You know what I'm saying? So pia mwanasheria anakuwa anakusaidia kuweza kujua namna gani ambavyo unaweza kulipwa pesa zako, na msanii anakuwa anajua mipaka yake pia. So lazima ujue pia uwe na elimu ya vitu vingi sana, digital platforms zinafanya kazi, yes, wasanii wana link vipi, lakini pia uwe na registered na haya makampuni ambayo yanawalipa wasanii, yale ambayo Yanakuwa yanatoa pesa pia kwa mwaka, kuna ambayo yanatoa pesa kwa mwezi na vitu kama hivyo hapo. So ndio hivyo hapo. Lakini pia producer wengi wanakuwa hawana account za benki, so ikifika time hata muda wa kulipwa inakuwa ni kipengele kikali sana.
Unasikiliza Talent Music FM.
Okay, so mimi nikishauri ya kwamba maproducer wajitahidi kujua haki zao za msingi kabisa, wajitahidi pia kuelewa namna gani ambavyo wasanii wanalipwa, kwa sababu vile ambavyo wasanii wanalipwa na ndio ndivyo ambavyo wao pia wanapaswa kulipwa at the same time, kwa sababu kazi tunafanya ni kubwa sana na tunastahili malipo makubwa na kupigiwa makofi, au sio? Okay, hii ni Talent Music FM, so you already know vipindi kama ambavyo vitakuwa vinaruka kila siku, namna gani ambavyo tutakuwa tunaelimishana kwenye upande mzima wa mixing, upande mzima wa production, upande mzima wa vifaa, tutakuwa tunachambua speaker gani mbaya, mic gani nzuri, kwa nini na vitu kama hivyo hapo. So hakikisha unakuwa karibu kabisa na channel yangu ya YouTube. Yes, kila siku nitakuwa nausha vipindi kama hivi hapa. Ni Talent Music FM, you already know.
Unasikiliza Talent Music FM.
Okay, mimi sina ziada bana. Nimeona tena katika kipindi kinachofuata. Hii ni Talent Music FM na ningependa kuwasihi kwamba huu mwaka 2026 ndugu zangu muweze kukaza na msiweze kukubali kabisa kuwa kama mwaka jana. Yeah, so jaribu kutafuta project kubwa kubwa uzifanye, na kama uko mkoani make sure unafanya kazi na wasanii ambao wako hapo mkoani na ni wakubwa angalau na majina kidogo. Yes, ama unaweza kutafuta hizo connection na vitu kama hivyo hapo. Kama unapata access ya kuweza kuja Dar, basi inakuwa ni mzuka zaidi, unakuja huku Dar na unahakikisha unapambana bila ya kukata tamaa. Hii ni Talent Music FM, mimi sina ziada.
Unasikiliza Talent Music FM.
Nione tena katika kipindi kinachofuata. Bye bye.
Unasikiliza Talent Music FM.